Uliacha yote ukafika hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Mungu akubariki. Amen, amena. Lakini wakati niko naangalia katika mkutano wetu bado sijaona furaha, na Biblia iko natuambia ya kwamba ama Daudi alisema ya kwamba alifurahi wakati walimwambia ende nyumbani mwa Bwana. Lakini shia siko naangalia furaha wakati uko nyumba ya Bwana. Kama wewe ambao uko mahali hapo uko na furaha, utapepea tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Najua siku ya leo neno yetu itakuwa baraka juu ya maisha yako. Na kwa hiyo utafungua tu sikio, sikia nini ambayo Mungu anakusudia kusema na maisha yako siku ya leo. Na kwa hiyo mnenaji ambaye msomaji wetu atatukamatia Biblia, na somo yetu ya leo tutaipata ndani ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 5, ataishia tu kwa ile 5 tu. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 5 utaishia hapo. Mwiko na Biblia ya Kiswahili atatusomea.
Tunasoma neno la Mungu, tutasimama sote ndani ya kitabu ya Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 5, tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akaita nuru mchana na giza aliita usiku, na ilikuwa magharibi na ilikuwa asubuhi, siku moja. Amen.
Amena. Haleluya. Tutaketi kwa nafasi yetu, na siku ya leo tuko na somo yetu ya mfupi sana, ama neno chache ambayo tutaizungumza kwa muda mchache, ambayo inasema ikawa jioni tena ikawa asubuhi. Kama vile tunasikia neno la Mungu linasema ikawa jioni tena ikawa asubuhi. Ambia mwenzako arudilie ile teme yetu ya siku ya leo. Ikawa jioni tena ikawa asubuhi. Haleluya. Na wakati tuko nasikia neno la Mungu, tuko naangalia ndani ya kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo Mungu alikuwa yuko naumba dunia, Biblia yangu iko inaniambia kwamba dunia yote ilikuwa imejaa giza. Na wakati ambapo Biblia iko inaniambia kwamba dunia ilikuwa inajaa giza, na Biblia tena ikaniambia kwamba hata kama giza ilikuwa inajaa dunia na maji, lakini Roho wa Mungu alikuwa anatulia juu ya maji. Amen, amen. Giza ilikuwepo, lakini Roho wa Mungu alikuwa anatulia. Ili neno liliweza kunibariki sana wakati nilisikia kwamba Roho wa Mungu hata kama giza ilikuwa, nuru haikuwa, lakini Roho wa Mungu alikuwepo na anatulia juu ya maji. Haleluya. Na wakati nilikuwa nasikia hii neno, nilikuwa niko naangalia katika dunia hii tuko napitia ambayo inajaa giza. Hata kama giza inajaa katika dunia hii, ndani ya ulimwengu hii kungali watu wa Mungu ambao wanatulia hata kama giza iko ndani ya dunia. Na wakati Biblia iko inaniambia kwamba dunia ilikuwa inajaa giza, na wakati Mungu alikuwa anaumba, kitu kikubwa ambacho kiliweza kunibariki ndani ya somo yetu ya siku ya leo ambacho Mungu alikiumba. Biblia inasema kwamba Mungu akaumba nuru, akasema nuru ikue. Na Biblia inaniambia kwamba nuru ikakua. Na wakati tuko naangalia nuru, nuru tuko naiangalia ni wokovu ambao Mungu aleta ndani ya maisha yetu. Wakati tuko naangalia nuru, tuko naangalia imani ya Yesu Kristo. Na wakati tuko naangalia nuru, tuko naangalia neno la Mungu. Na Biblia inaniambia kwamba wakati Mungu akaumba nuru, na nilimpenda Mungu sana kwa kuwa Mungu alijua ya kwamba katika giza kama hakuna nuru sitatenda kazi vizuri. Na inatupasa katika maisha yetu ya Ukristo, kitu kikubwa ambacho tutakuwa naambia Mungu atupatie ndani ya maisha yetu, inabidi kuambia Mungu kitu cha kwanza atupatie nuru. Haleluya. Kwa kuwa wakati yote ambapo utaomba Mungu vitu vya dunia, kama nuru ya Mungu haiko juu ya maisha yetu, hata tupate baraka za namna gani haitaonekana juu ya macho ya wanadamu. Lakini inabidi nuru ya Mungu ambayo ni wokovu, ambayo ni neno la Mungu, ikae tu kwanza kwa maisha yetu, ili kila jambo tunalolitenda litaweza kuonekana. Na Biblia inaniambia kwamba wakati ambapo Mungu aliweza kuumba hii nuru, nafurahi kwa kuwa sana Mungu aliona ya kwamba katika giza hii Mungu alikuwa na macho saba. Haiko kusema kwamba Mungu alikuwa haoni ndio maana aliumba nuru, lakini Mungu alikusudia kutuonesha ya kwamba katika maisha yetu yote ambayo tunaweza muomba Mungu inawezekana. Kuinuliwa na Mungu inawezekana. Kupokea baraka za Mungu inawezekana. Kupokea miujiza mbalimbali inaonekana, inawezekana. Lakini kitu kikubwa tutamani kwanza nuru ikuwe kwa maisha yetu. Na kama vile nikwambia, nuru ni wokovu. Ndani ya maisha hata kuwa na kila kitu chote katika dunia, kama bado haujapokea wokovu, unganafanya kazi bure.
Lakini nakuomba siku ya leo, kama ulikuwa bado haujapokea wokovu ya Mungu vizuri, angalia kwanza ni wapi, kama vile Mungu aliumba nuru, pokea kwanza ile wokovu ili uweze kuangazia maisha yako. Haleluya. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Daudi, kwa kuwa yeye alisema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Alielewa ya kwamba kama hana nuru kuna nafasi zingine ambazo hatapita. Inatupasa na sisi tuelewe ya kwamba pasipo nuru ya Mungu, pasipo neno ya Mungu, pasipo wokovu ya Mungu, kuna nafasi nyingine hatutaingia. Kwa kuwa hata uinuliwe namna gani, hata uvae mavazi ya bei kali katika giza haitaonekana. Lakini ukivaa mavazi ya bei kali, kama mwangaza iko, kila mtu ataiona. Haleluya. Na tuingie katika somo yetu ya siku ya leo ambayo nasema ikawa jioni. Nafurahia sana neno yangu ya siku ya leo. Kwa kuwa wakati Mungu alikuwa anaumba, Mungu hakusema kwamba kwanza umba asubuhi, lakini Biblia inasema ikawa kwanza jioni, tena ikawa asubuhi. Na wakati tuko naangalia jioni ndani ya maisha yetu, jioni ni nini? Jioni ni wakati ambapo mtu anatumika mchana mzima, inafika jioni anaenda akapumzika. Jioni ni wakati ambapo kila yote ambaye alitafuta bado hajapata, anakata matumaini, anasubiri tu kwenda lala. Jioni ni wakati ambao tunaangalia miaka inaendelea, demande tunazipanda, lakini makazi hatupokee yake. Jioni ni wakati ambao tunaangalia miaka inaendelea, lakini kuoa ama kuolewa hatuolewake. Jioni ni ile wakati ambapo tunaangalia hata wale ambao walikuwa marafiki wanageuka maadui. Jioni ni wakati ambao tunaangalia hata kama jamaa yote ilikuwa nakupenda, jamaa yote anakugeuzia mgongo. Haleluya. Na hapo utajua kwamba katika siku za jioni ama wakati ya jioni, kwa kuwa kila kitu chote ambacho Mungu alikiumba kina jioni yake. Kwa kuwa Biblia inatuambia ikawa jioni, tena ikawa asubuhi kwa siku moja. Haleluya. Na wakati tuko naangalia hizo habari za jioni, kuna vitu vingine ambavyo tunapitia katika maisha. Kwa kuwa tuko siku za jioni, tunaangalia mahali pote tuko napita hatukubaliwi. Tunaangalia mahali pote tuko napita tunazoea fukuzwa. Elewa ya kwamba uko siku za jioni ama uko wakati ya jioni, lakini kitu ambacho kilinibariki ya kwamba jioni haiko ndio natangulia asubuhi. Inawezekana shida ambayo tuko nazipitia leo, inawezekana matatizo ambayo tuko naipitia leo, inawezekana umasikini, ukosefu wa amani, mauaji tuko naipitia katika nchi yetu ni kwa sababu ni jioni, lakini ya kwamba jioni haikutangulia usubuhi. Tungana matumaini ya kwamba usubuhi itakuja, na wakati usubuhi inakuyaka, Mungu anapanguzaka mtu machozi. Wale wote ambao walionewa jioni, wale wote ambao walikataliwa jioni, usubuhi ikionekana, Mungu anawapanguzaka machozi. Haleluya. Nakuja kuambia wewe ambao uko mahali hapa, wewe ambao katika wakati ya jioni uliangalia watu wote wanaokataa, hata matumaini yako yaliweza kupotea. Acha nikwambie ya kwamba hata kama ni jioni, lakini asubuhi yako inakuja. Hata kama kuna wale ambao walikushimanga, walikusemea mabaya, walishuhudia uongo juu ya maisha yako, waache waseme, kwa kuwa jioni yako ambayo unaipitia kesho itakuwa asubuhi, ama siku ya leo niko nakutangazia itaonekana asubuhi juu ya maisha yako. Haleluya. Tunapoendelea katika somo yetu, acha nikupatie mfano mmoja ambayo itaendelea kubariki tena. Wakati tuko naangalia habari za Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba wa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo aweze kukufa, Yesu Kristo alichukuliwa. Wakati Yesu Kristo anachukuliwa, anapelekwa. Wakati Yesu anapelekwa, Yesu anafika mbele ya wakubwa. Yesu, vitu vyote vinafanyika pale. Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati ambapo ni ya kutundika Yesu. Watu wote wakamkataa Yesu. Waliuliza, tufungue nani wala tufungue mwizi wala tuache Yesu? Wakasema omwe wafungule mwizi watundike Yesu. Haleluya. Yesu alikuwa amepitia wakati ya jioni. Na mtu akipitia wakati ya jioni, hata wale ambao walikuwa marafiki wanaweza kukataa. Hata wale ambao mlikuwa natembea nao wanaweza kuuzisha. Kwa kuwa mtu ambaye aliuzisha Yesu ni mtu ambaye alikuwa anatembea naye pembeni yake, lakini kwa kuwa ilikuwa wakati ya jioni na ilibidi ile maandiko yatimilike, akamuuzisha. Na wakati alipofika msalabani wakaweza kumkataa. Haiko kwamba Alikataa Yesu kwa kumchukia, lakini kwa kuwa ilikuwa kuwa wakati ya jioni na ilibidi timike hivyo. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati ambapo Yesu alipowekwa msalabani, Biblia inasema wakamuingiza mikuki, wakamfanyizia kila kitu chochote, wakampiga, wakamvalisha taji ya miiba. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati saa zilipoendelea, ilipoenea duze, Yesu akakata roho msalabani. Haleluya! Na wakati Yesu alipokata roho msalabani, Biblia inaniambia kwamba wakati Yesu anakata roho msalabani, hata mtu ambaye alikuwa pale, wakati ambapo Yesu alikata roho, ndio akasema kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Haiko kusema ya kwamba wale ambao wako na kufanyizia mabaya, wale ambao wako na kukusudia kukuua, haiko kusema hawajua wewe uko nani. Wanajua, lakini kwa kuwa roho ya shetani imekaa ndani mwao. Biblia inasema ya kwamba Yesu akabakia msalabani. 13 Yesu akabakia msalabani, 14 yuko pale, ilipoenea 15 Biblia yangu inaniambia kwamba kulikia mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Biblia inasema kwamba akakuya kalomba mwili wa Yesu Kristo. Na wakati alipolomba hii mwili wa Yesu Kristo, akasema mnipatie hii mwili ya Yesu Kristo niende niizike. Wakati niko naangalia hii jambo, Yesu Kristo alikuwa na mitume, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na watu ambao alikuwa anatembea nao, alikuwa na watu ambao waliwaponya, alikuwa na watu ambao waliwatendea miujiza mikubwa. Lakini siku alikufa, hakuna mtu ambaye alikia lomba maiti yake ili aende izika. Lakini tunapoangalia katika Biblia, huyu Yusufu Arimathaya wakati Yesu alikuwa kudunia, Yesu hakumtendeaka miujiza. Lakini alifika pale. Kitu kikubwa ambacho kinanibariki katika somo hii, Biblia inasema kwamba Yusufu Arimathaya alikuwa mfuasi wa Yesu katika siri. Na wakati alikuwa mfuasi wa Yesu, Biblia inasema kwamba akachukua mwili wa Yesu akaenda naye. Kitu niko nataka kuambia ni nini? Yesu ambaye anakufa duze, inaenea kenze wenye wanatoa mwili wake kwenda izika. Acha nikwambie kwamba ukikala fikiria neno hili, Yesu pia alizikwa jioni. Kwa kuwa mtu ambaye mwili anatoa na kenze, waliona muziki anakuwa wakati ya jioni. Na kitu kikubwa ambacho kinibariki, Yesu anamuzika. Siku ya kwanza inapita iko kaburini. Siku ya pili Yesu yuko kaburini. Siku ya tatu yuko kaburini. Lakini Biblia inaniambia kwamba Magdalena akakimbia kule kwenye malizikaka Yesu, akakutana Yesu amefufuka. Haleluya. Nilitaka kuambia nini katika maisha yako? Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, yeye ambaye aliweza kuzikwa wakati za jioni, lakini ilipofika wakati ya asubuhi, Maria Magdalena anaenda angalia mahali walimzika, akakutana Yesu tayari amefufuka. Haleluya. Inawezekana vitu ambavyo vilizikwa jioni juu ya maisha yako, kama Yesu aliweza kuzikwa jioni, lakini ilipoenea asubuhi akakutana tayari amefufuka. Vyote ambavyo vilizikwa jioni juu ya maisha yako, siku ya leo, kwa kuwa Yesu alifufuka asubuhi, asubuhi ya leo niko nakutangazia viende vifufuke tena pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Nasikia sana furahia somo yangu ya siku ya leo. Biblia yako inanionyesha ya kwamba wakati Maria Magdalena anaona ya kwamba Yesu amefufuka, haiko mitume ndio waliona jinsi Yesu amefufuka, haiko watu wengine ambao waliona jinsi Yesu anafufuka, lakini huyu mama alikuwa shujaa. Huyu mama alikuwa na bidii sana, kwa kuwa Biblia inasema ilikuwa alfajiri sana, ilikuwa asubuhi sana. Wakati niko naangalia historia za mama huyu, nasikia tena kuambia wamama waendelee tena kupandisha kuraje yao, kwa kuwa huyu mama alikuwa na usujaa, alikuwa na bidii, hakujisahau jinsi niko mama, lakini alijua inabidi niende niangalie kwa Mwokozi wangu yuko. Haleluya. Tunapoendelea katika somo yetu ya siku ya leo, tunaingia katika mfano wa pili. Tuko naangalia katika kitabu cha Danieli. Msomaji atatusomea ili tuweze kuelewa. Danieli 6:18 mpaka 22.
Tunasoma Danieli 6
18 22.
18 22, tunasoma kwa jina la Yesu. Alafu mfalme akakwenda kwa nyumba yake, akashinda usiku ule akifunga chakula.
Wala vinanda havikuletwa mbele yake, usingizi wake ulimkimbia. Alafu mfalme akaamka asubuhi mapema, akakwenda kwa haraka kwa pango la simba. Na wakati alipokaribia pango, alilia kwa sauti ya huzuni kwa Danieli. Mfalme akasema na kumwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako ambaye unamtumikia daima anaweza kukuponyesha na simba hawa? Alafu Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, ishi milele. Mungu wangu ametuma malaika yake na amefungua vinywa vya simba, nao hawakuniumiza, kwa sababu sikuonekana na kosa mbele yake na mbele yako vile vile. E mfalme, sikufanya kosa. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko naangalia hii somo ya Danieli, Biblia inatuambia kwamba Danieli aliwekwa katika ufalme wa Dario. Na Biblia inasema kwamba Danieli, mfalme Dario alimpenda akamweka juu. Alikuwa na mpango wa kumweka juu kuliko maliwali zote, kuliko watu wote ndani ya mji. Na Biblia inasema kwamba wakati watu walipoona ya kwamba Danieli mfalme anampenda, wakaenda kwa mfalme wakafanya shauri, wakaambia mfalme ya kwamba mfalme, tunafanya shauri hii katika mji mzima, kusikuwe mtu mwingine wa kuomba Mungu mwingine, kusikuwe mtu wa kuabudu mtu mwingine, lakini tuweze kuabudu wewe mfalme. Na wakati walipoambia mfalme vile, Biblia inasema kwamba mfalme akatoa ile barua akasinye. Na wakati mfalme alimaliza sinye ile barua, Biblia iko nasema ya kwamba wakaenda sasa, wako na furahi kwa kuwa walikuwa wanajua ya kwamba kwa kuwa walikosa Danieli katika njia zote, wakasema ya kwamba katika mambo ya Mungu wake ndipo nafasi ambapo tutampatia. Na wakati walipoenda mahali ambapo nyumba ya Danieli ilikuwa, Danieli aliposikia habari ile, Biblia inaniambia kwamba Danieli akaingia katika shamba yake, akatoa madirisha yake akaifungua dirisha ambayo ilikuwa inaelekea Yerusalemu. Biblia inasema ya kwamba akapiga magoti yake mara tatu kwa kila siku akiomba kwa sauti kubwa. Na wakati alikuwa akiomba, hao watu wakakuja peleleza, wakakutana wakwe Danieli yuko naomba. Danieli alibariki sana kwa kuwa hata kama alijua matatizo yanaingia, shida inaingia ama sheria zinaingia, lakini alikuwa na ufunuo ya kwamba hata kama sheria ziingie, hakuna mtu ambaye yuko na sheria ambaye yuko juu kushinda Mungu ninayemwabudu. Na ndiyo maana Danieli akapanda ngazi ya maombi. Na acha nikwambie kwamba wakati unaangalia shida inaingia, matatizo yanakuwa mengi, panda tena ngazi ya maombi. Kama ulikuwa unaomba mara pili kwa siku, ongeza siku ya tatu, na hapo ndipo utaweza kushinda maadui zako. Biblia inatuambia kwamba wakaenda ambia mfalme ya kwamba mfalme, Danieli sasa alifungua madirisha yake na iko naomba tena Mungu wake. Na wakati mfalme alikuangalia ile neno, kwa kuwa mfalme alikuwa anapenda sana Danieli, mfalme akasema mlete Danieli. Danieli wakati wanamleta kwa mfalme, Biblia inasema kwamba mfalme akakosa aseme namna gani, na yeye ndo alisinye, akasema mtupe katika pango la simba. Biblia yangu inaniambia kwamba wakatwala Danieli wakamtupa katika pango la simba, wakaweka jiwe kubwa juu ya ile pango ya simba. Biblia yangu inaniambia kwamba Danieli wakati walipomtupa katika pango la simba, unaposoma maandiko vizuri utasikia wakati zilikuwa saa za jioni, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba ile usiku mfalme akakosa usingizi usiku mzima. Danieli wanapomtupa katika pango la simba ilikuwa majira ya jioni, na wakati wanamtupa katika ile shimo ya ile pango ya simba, mfalme anaenda nyumbani mwake. Wakati mfalme anafika kwake, mfalme anakosa amani, anaangalia Danieli hivi sasa simba ziko na mtafuna. Biblia inasema ya kwamba mfalme akafunga chakula, akafanya maombi ya mafungo usiku mzima, akakosa hata na usingizi, kwa naomba kwa ajili ya Danieli. Wakati nilisikia hii neno liweza kunibariki, hata kama jioni yako ambayo uko naipitia, kuna watu ambao Mungu watakuwa walikuwa ni maadui, shetani atawaingilia, lakini Mungu tena atawapatia nguvu, wao tena ndio waweze kukesha fasi yako. Amen, amen. Biblia inaniambia kwamba wakati Danieli alikuwa katika pango la simba alikuwa anaomba, lakini mfalme Dario njoo Mungu alimwambia kisha unatia mtumishi wangu pale, sasa na wewe utamuombea. Mungu akamuima usingizi, Mungu akamuima amani, pia Mungu akamwambia utakula, akabakia kwa naomboleza kwa ajili ya Danieli.
Kitu ambacho kilinibariki, Biblia inasema ya kwamba ilipokuwa asubuhi mapema sana, mfalme anakimbilia kwenye pango la simba. Na wakati niko naangalia hii somo yetu ambayo inasema ikawa jioni, tunaweza sema ikawa jioni Danieli akatupa katika pango la simba, lakini ikakuwa asubuhi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba asubuhi mfalme akakimbilia kwa pango la simba. Hajafika bado kwenye pango la simba, akaanza lalamika, Danieli, Danieli, Mungu wako alikuokoa. Haleluya. Najua kwamba inawezekana Mungu alikuwa ashazungumza na huyo mfalme ya kwamba mtumishi wangu sitamgusa, kwa kuwa alikuwa na uhakika mtu ambaye analala ndani ya pango la simba hawezi kuwa tena uko namuita kwa jina, kwa kuwa utajua hata na mifupa hautakutana. Lakini yeye alikuwa anamuita kwa jina, Danieli, Danieli. Haleluya. Hata kama walitendea Danieli mabaya, lakini walikuwa wanajua siri za Mungu wake. Walikuwa wanajua jinsi Mungu wake ni mwenye nguvu. Kwa kuwa mfalme hangelikuwa anajua jinsi Mungu wake ni mwenye nguvu, hangelimuita kwa jina, kwa kuwa alikuwa anajua kwamba atakutana alishakufa. Na Biblia yangu inaniambia kwamba wakati ambapo alipoita Danieli, Danieli, Danieli akamjibu akamwambia, mfalme, uishi milele. Haleluya. Na wakati niko nasikia hii neno ya Danieli ambaye yeye ambaye aliwekwa jioni akatupwa katika pango la simba, ikaenea asubuhi, mfalme akakimbia kwenye pango la simba, akutana yeye ni mzima. Hii kitu nitakuja kuambia katika maisha yako, hata kama adui yako walikuweka ndani ya meno ya simba, kwa kuwa ilikuwa jioni, lakini wakati itaenea asubuhi, watakuja kuangalia, watakutana uko mzima na uko na msifu Mungu wako. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba Danieli alikuwa mzima. Wakati alitoka pale akaambia mfalme, uishi milele. Mfalme anaangalia Danieli. Biblia inasema hata lukucha ya simba haikumgusaka. Wakati niko nasikia kwamba hata lukucha ya simba haimgusi, niko naangalia hata kama maadui, vita, wachawi, wanadamu wanasimama juu ya maisha yetu, Mungu atawafunga vinywa, atafunga na mikono yao na hawataweza kutugusa. Haleluya. Na mfalme hakuishia pale. Wakati mfalme alipoona ile jambo, akasema mniletee wale watu wote ambao walisema hii shauri tutupe Danieli ndani ya pango la simba. Na wakati mfalme alipowaona, Biblia inasema akasema mwatupe katika ile pango ya simba. Na Biblia inatuambia kwamba wakati waliwatupa ndani ya pango ya simba, hawakuwatupa wao wenyewe. Biblia inasema akatupa hata na jamaa na vizazi vyao. Na wakati bado walikuwa hawajafika chini, simba zilikuwa zimewakatakata vipande. Haleluya. Wakati niko naangalia kisasi ambayo Mungu alimlipishia Danieli asubuhi, niko naangalia wakati asubuhi yako itatimia, Mungu atakulipishia kisasi kwenye maadui zako. Pia atakamata hata kizazi na kizazi, kwa kuwa mfalme Dario hakukamata wale watu tu walifanya sheria, pia alikamata hata na jamaa zao. Haleluya. Mungu wetu wa SSA iko na uwezo wa kulipishia kisasi mahali pote ambapo maadui walichezea kwa maisha yako katika jioni, lakini kwa kuwa Mungu alimwokoa Danieli katika pango la simba na ikaenea asubuhi wakamkutana ni mzima, pia Mungu yuko na uwezo ya kupigana juu ya maisha yetu. Haleluya. Tuko naingia tena katika wakati niko naangalia hii neno ya Danieli. Danieli wanamsemea uongo mkali. Wakati wanakia chongea Danieli, niko naangalia katika maisha yetu kuna kuwaka watu wengi ambao wanaletaka maneno, nasikia wale walienda kutangaza kule, walitangaza kule. Mtu ambaye yuko na kutangaza, acha nikwambie yule mtu bado hajakosa. Yule mtu ambaye yuko na kusema kule nje, inawezekana wewe ulikuwa huna uwezo ya kujisemea kule nje, lakini yeye yuko naenda kufanyia publicity ili kila mwenye alikuwa akujue aweze kukujua. Haleluya. Na itafika wakati ambapo unaposikia mtu wa kusema kule, unamwambia pia nikupatie salehe, kwa kuwa mimi hawezi nifanyia publicity pasipo kupokea. Haleluya. Tunapoendelea katika somo yetu, tuko naangalia katika kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wake wa 5. Biblia iko inatuonyesha ni habari za Simoni. Biblia inatuambia kwamba Simoni, hautasoma kwa wakati wetu unakuwa mfupi. Biblia inatuambia kwamba Simoni Petro alilala usiku mzima yuko na loa samaki. Na Biblia inasema aliloa usiku yote mzima, lakini hakupata kitu. Lakini wakati ilipokuwa asubuhi, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akakuya Wakati Yesu Kristo alikuwa anafundisha habari, akatoa na chombo cha Simoni, akaingia ndani ya bahari akafanya injili. Wakati alipomaliza injili, akaambia Simoni, Simoni, twala chombo chako sasa, twala mikila yako itie katika mai, uingize katika kindani ndani na utaweza kupata samaki. Biblia inasema kwamba Simoni akamwambia, Baba, maana tuliloa usiku mzima lakini hatukupata kitu. Lakini Simoni akasema, kwa ajili ya neno lako Baba, tutafanya hivyo. Wakati niko naangalia hii jambo, niko naangalia Simoni alikuwa mvuvi wa samaki. Alikuwa anajua kwamba samaki zinapatikanaka usiku, lakini alikosa ufunuo ya kujua kwamba katika kitabu cha Mwanzo kuna nafasi ambayo Mungu aliandika ikawa jioni tena ikawa asubuhi. Vitu ambavyo Simoni alivikosa usiku, inawezekana asubuhi kwa ajili ya Yesu anaweza akavipokea. Haleluya. Biblia yangu inaniambia kwamba Simoni wakati aliposikia vile, akatwala mkila yake, akaingia katika bahari asubuhi, akashusha mkila yake. Wakati alishusha file yake katika bahari, anakokota file, anasikia file haitoki. Wakati anaokota anasikia anataka katika. Biblia inasema haikumuishia hapo tu yeye peke, lakini akaita wengine walikuwa pembeni, wakakuja wakamsaidia. Biblia inasema wakaloa samaki ya kuwalisha vyombo viwili, hata vyombo vikakusudia kuzama. Wakati niko naangalia hii jambo ambayo Yesu alimfanyia Simoni, niko naangalia katika maisha yetu, vyote ambayo tulikosa jana, tulikosa katika usiku wa leo, katika jioni ambayo tulikosa, inawezekana asubuhi ya leo, kwa kuwa Mungu ambaye tunayemwamini aliweza kuonekania Simoni, vyote alivikosa usiku akampatia vya asubuhi. Haleluya. Inawezekana siku ya leo Mungu wa SSRA, vyote ulikosa jioni, kwa kuwa leo ni asubuhi katika maisha yako, Mungu akupatie hayo. Haleluya. Ulifanya kazi usiku mzima, ulishatumika miaka yote haujafaulu, ulishapana mademande mpaka unachoka, ulishapata wachumba na wachumba wote wanakutoka, ulishafanya kila kitu, lakini maisha iendelee. Elewa ya kwamba ni jioni. Huyu Mungu ambaye aliongea na Simoni, huyu Yesu Kristo ambaye tunayemwabudu mahali hapa, siku ya leo ataonekana kwa maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya. Biblia yangu inaniambia kwamba Simoni akaloa samaki nyingi sana, hata mitumbwi yao ikakusudia kuzama. Tutaingia katika somo lingine kwa kuwa tunaangalia muda wetu tuko nakimbia. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12:6-7 yake.
Tutasoma Matendo ya Mitume 12
6 mpaka 7.
6 hadi 7. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa kwa minyororo miwili, na walinzi mbele ya mlango walilinda kifungo. Na tazama, malaika ya Bwana alisimama karibu naye, na nuru iliangaa chumbani. Akapiga Petro kwa mbavu, akamwamsha akisema, "Simama upesi." Na minyororo yake ilianguka toka mikono yake. Amen.
Amen. Haleluya. Wakati tuko naangalia hizi habari ni habari za Petro. Biblia inasema kwamba Petro anamchukua. Herode anachukua Petro anamweka katika gereza. Na wakati ambapo anaweka Petro katika gereza, Biblia inasema kwamba wakati ambapo walichukua Petro, ukisoma maandiko vizuri ilikuwa ni wakati ya jioni. Kwa kuwa Biblia inasema kwa saa kidogo usiku ikaingia, kanisa ikaingia maombi, ikaanza omba kwa ajili ya Petro. Na wakati kanisa iliingia katika maombi, Biblia inasema ya kwamba kanisa iliomba kwa ajili ya Petro. Petro alikuwa analala usingizi katika gereza. Angalia kitu kikubwa ambacho nikiangalia ndani ya maisha ya Petro. Yesu Kristo anaambia Petro ya kwamba Petro, nakupatia funguo ya kufungua kila kitu utafungua hapa chini ya jua kitafunguliwa, kila kitu kitafunguliwa mbinguni kitafunguliwa. Lakini Petro anaingia katika gereza, anasinzia, anasahau kisi Mungu alimpatia funguo. Kuna Wakristo wengi siku za leo, Mungu ametupatia uwezo ya kupambana na maadui, lakini tunapoingia katika shida tunalala. Biblia inasema kwamba Petro wakati kanisa iliomba, malaika wa Bwana akakuja katika gereza. Na wakati malaika wa Bwana alikuja, Biblia inasema gereza yote nuru ikaonekana. Na wakati nuru ilionekana, Biblia inasema malaika akapiga Petro kofi. Na wakati alipiga Petro kofi, Petro akashituka. Wakati Petro aliposhituka, Biblia inasema ya kwamba mnyororo ambao alikuwa anafunga Petro, Ikakatika. Haleluya. Wakati niko naangalia katika hii neno ya Petro, niko naangalia vitu viwili. Biblia inasema wakati malaika aliingia, gereza yote ikaingia nuru. Na hapo niko nakutangazia katika maisha yako, Bwana alete nuru mahali pote ambapo ulifungwa katika gereza. Bwana alete nuru mahali pote ambapo unaofanya kazi yako ya mikono. Biblia inasema kwamba minyororo yote ikakatika. Na wakati niko nasikia kwamba minyororo ilikatika, huyu malaika ambaye Bwana alimtuma, Mungu yuko na uwezo tena wa kumtuma mahali hapa asubuhi ya leo ili akuangusha minyororo yote ambayo inafunga maisha yako. Biblia inasema kwamba Petro wakati malaika alimchukua, Petro alikuwa anajua kwamba yuko na lota. Biblia inasema kwamba Petro anaenda naye anajua tu kisiko nasinzia. Kitu kikubwa ambacho kilinibariki inaenea asubuhi, kwa kuwa Herode alikuwa anasema walalishe Petro mule ili wakati asubuhi itaenea wamtwale waende mtundika. Lakini Herode alikosa ufunuo ya kwamba kama Yesu Kristo alifufuka asubuhi, haiwezekana tena watu kukufa asubuhi. Alifanya mbaya, angeliua Petro usiku angeliweza, lakini kwa kukua asubuhi, Yesu Kristo ambaye alifufuka asubuhi, haiwezekana tena mtu kufa asubuhi. Na wakati alipofika katika gereza, akakutana gereza iko wazi. Haleluya. Na wakati niko naangalia hii jambo, niko naangalia katika maisha yako, mahali pote ambapo wachawi walifungiaka maisha yako, siku ya leo watafika ile nafasi na watakutana gereza iko wazi na wewe hauko tena pale. Mahali pote walifungaka finance yako, watafika pale watakutana ushailibere. Haleluya. Kwa kuwa tuko natembea na Mungu ambaye analibera kama vilikuwa vimefungwa. Haleluya. Tunapoangalia habari za wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wanatoka Misri. Wakati wako wanakimbia, wanafika kwenye bahari ya Shamu, kwenye bahari nyekundu. Biblia inasema kwamba wakati wanafika pale wanakutana njia inafungwa. Biblia inaniambia kwamba wakati wanakutana bahari inafungwa, bahari iko pale, wanakosa njia. Wale watu ambapo ni wa Misri wanakuja kule nyuma Farao na jeshi lake. Biblia inasema kwamba wakati wanafika pale, Mungu akashusha nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto ikawatenga. Wamisri walikuwa wanawaona wako pale mbele, lakini ile nguzo wanawatenga, wanawaona lakini hawawaguse na hawasogelee. Haleluya. Niko naangalia katika maisha yako, hata kama maadui zako Mungu atawapatia uwezo wa kukuona mahali unapoendelea, wakikuona jinsi unavyoinuliwa, lakini hawatakugusa. Haleluya. Kwa kuwa wana wa Israeli, Wamisri walikuwa wanawaona, lakini bado walikuwa hawana uwezo wa kuwagusa. Na Biblia inaniambia kwamba walala pale usiku mzima, na alipoenea wakati za asubuhi asubuhi, Biblia inasema kwamba Musa akapiga fimbo juu ya bahari na bahari njia ikapasuka. Na wakati bahari njia ilipasuka, niko naangalia katika maisha yetu mahali ambapo tulikosa njia kwa kuwa ilikuwa jioni, siku ya leo kwa kuwa ni asubuhi, Mungu afungue njia katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Mungu ambaye anafungua njia. Tunaangalia muda wetu unakimbia, lakini tutagusa neno yetu ya mwisho. Biblia inasema, inatuonyesha ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, 29, 23 mpaka 26. Haleluya. Hatutasoma kwa tunaangalia muda na kukimbia. Na hapa tuko naongea habari za Yakobo. Biblia inatuambia kwamba wakati Yakobo alikuwa anatoka kwenye yuko anakimbia ndugu yake Esau, Biblia inaniambia kwamba akakimbilia kwa mjomba wake Labani. Wakati anafika pale kwa mjomba wake Labani, akakutana kuna binti mzuri ambaye anaitwa Rasheli. Na Biblia inasema kwamba ndugu yake Labani akamwambia, nitumikie sasa jinsi unapenda binti wangu. Akamwambia, nitumikie miaka 7 ili niweze kupatia huyu binti wangu. Na Biblia inaniambia kwamba Yakobo akatumika miaka yote 7. Iko natumika ili wampatie Rasheli. Lakini Biblia inaniambia kwamba wakati ambapo anatumika miaka 7 inaenea, anaenda kwa Labani, anaambia Labani, miaka inaenea, nipatie sasa mke wangu. Na wakati ambapo Labani alipompatia mke, Labani alichunga saa za jioni ziingie. Na wakati jioni ilipoenea, akatwala Lea, akampatia kijakazi wake amubebe kwa Yakobo. Na Biblia inasema kwamba wakati walipompatia Lea, kwa kuwa ilikuwa usiku hakuweza kuona, lakini ilipoenea asubuhi akajua ya kwamba hawakunipatia Rasheli, lakini walipatia Lea.
Ni kwa nini Yakobo alikamata Lea pahali ya Rasheli? Ni kwa kuwa ilikuwa usiku, nuru haikukuwa katika. Na kwa kuwa nuru ingekuwa angejua kwamba huyu ni Lea haiko Rasheli na anaweza kumkataa. Lakini ilipoenea asubuhi ndipo akajua kisa haiko Rasheli ile walimpatia. Haleluya. Niko naangalia katika maisha yako, kuna vitu vingine ambavyo walikubadilisha, kuna vitu vingine walikupatia ambavyo havikuwa vyako, kwa kuwa ilikuwa jioni. Lakini kwa kuwa asubuhi Yakobo alitambua kitu haiko Rasheli walimpatia ni Lea. Vile vile na wewe Mungu asubuhi ya leo akuonesha vyote ambavyo walikupatia visivyokuwa vyako. Inawezekana maisha tuko naishi leo haiko maisha yetu. Inawezekana nani ambayo tuko nazipitia haiko ndio maisha yetu Mungu alitupatia, lakini alitubadilishia maisha. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba Yakobo wakati alipoona vile akarudia kwa Labani, akamwambia Labani, njoo alinipatia Lea na nikutumikia juu ya Rasheli. Labani akamwambia, huku kwetu hatuwezi kupatia mdogo na mkubwa angali pale. Akamwambia tumika tena. Akatumika tena miaka 7. Na wakati alipotumika ile nyingine miaka 7 akampatia Rasheli. Nilipenda nikwambie nini siku ya leo? Hata kama kuna wale ambao waliolewa mbele yako, kuna wale ambao walifanya mariage mbele yako, kuna wale ambao walipata makazi mbele yako, hawakuchukua kazi yako ama hawakuchukua mume wa maisha yako, kwa kuwa kila mtu ana wakati yake na ana vitu vyake ambavyo Mungu alimwandalia. Hata kama Lea alienda fasi ya Rasheli, lakini Rasheli kwa ajili kuwa ni siku yake, bakia tena mtumikia. Haleluya. Tutamalizia kusema hivi, kwa kuwa tunaangalia muda wetu tunaenda katika hali za kiroho. Tunapoangalia jioni, tunaangalia siku za mwisho. Haleluya. Wakati tuko naangalia wakati za jioni ni siku za mwisho, na siku hizi ambazo tuko naziishi ni siku za jioni. Kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yohane mstari wake wa 9, sura yake ya 9 mstari wake wa pili wa 4, Yesu Kristo anaponesha kipofu, kisha anasema kwamba inatubidi tufanye kazi ya yule aliyenituma ingali mchana. Yesu Kristo ambaye alikuwa chini ya jua alikuwa mchana. Na tunapofuata saa za unabii katika kitabu cha Waroma 13:11 yake, Paulo anasema ya kwamba usiku inaendelea. Haleluya. Yesu ambaye alitoka chini ya jua alikuwa mchana, lakini kwa wakati za unabii Paulo anatuambia usiku inaendelea. Na si ambao tuko naishi katika usiku mkubwa, inabidi tuangalie mwisho wetu ni nini, kwa kuwa wakati tuko naangalia saa za jioni zinakaribia. Ni muda wa jioni ambao tunaishi. Ndio maana leo nakutana hata wauaji wanainuka, hata vita zinainuka, ni kwa kuwa tuko nyakati za jioni. Tunaangalia vita ndugu kundugu, vita zinainuka. Tunaangalia hata katika dunia wa binti wanatoa mimba kiolela. Tunaangalia watu wanafanyiziana vitu ambavyo haviwezekani, ni kwa sababu ni jioni. Haleluya. Na wakati tuko nasikia wakati za jioni, tuko naangalia ujio wa Yesu inakaribia. Tutengeneze maisha yetu, tuangalie ni wapi ambapo tulitembea kinyume ya mapenzi ya Mungu, ili Mungu atukutane tuko tayari. Jioni, kwa kuwa siku za leo tuko naangalia hata watu wakati ya neno wengine wako wanatoka nje, hata Wakristo wengine katika neno la Mungu iko nachukua telefoni anatoka nje, ni kwa kuwa tuko wakati za mwisho, wakati za jioni. Haleluya. Lakini hata kama tuko wakati za jioni, tutaendelea kumuomba Mungu, pia Mungu ataonekana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu abariki neno lake kwangu na kwenyu. Amen.